Kuna watu ambao wanaona ni kama tuko wajinga. Wamekuwa for the last 4 years kutupeleka round wakisema wanataka kubadilisha katiba. Nyinyi mlikuwako mnafuata wakati kule kwa Senate tulikuwa tunafanya division of revenue. Tulikaa vikao zaidi ya 10 kama hatujaelewana, kwa sababu vile walikuwako wanataka kugawa pesa kwenda counties, kaunti zingine zilikuwa zinapoteza, zingine zinapata nyingi zaidi, na haikuwa na usawa. Na mlisikia wale walikuwa wanafuata, Hustler alikuwa anasema tuwe na win-win, wale wasipoteze na wengine wapate, wengine wapate ndio, lakini wengine wasipoteze. Sasa kuna wale walikuja kudanganyana, they are not honest with Kenyans. Wanasema lazima tubadilishe katiba ndio pesa iweze kuongezeka. During that time, hata saa hiyo tungebadilisha, tungeongeza pesa. Hii 35% they are talking about, if there was goodwill, we increase that revenue to 35%. We could have achieved that win-win yenye Hustler alikuwa kwa anasema. Kwa sababu katiba inasema not less than 15% should go to county governments. And 35% is not less than 15%. So if we are honest, this 35% should start now going to counties. They were also saying that we need to change the constitution to give the youth the tax relief. We don't need to change the constitution to relieve the youth and starters of business with taxes. The other day tuliona waliongeza tax kwa mafuta. Si mliona vile ilikuwa kwa bunge? Walibadilisha katiba ndio hiyo tax ikaweza kuongeza ikawekwa kwa mafuta. Kwa hivyo inawezekana to give the tax holidays to the youth without changing the constitution. We can also give, kuna wale vijana wengi wa university, watoto wengi wamechukua HELB na sasa wako CRB. The government can give a relief, can waiver that HELB yenye imepewa vijana wetu wenye hawajapata kazi without changing the constitution. Kwa sababu wanatudanganya. Kina mama, si mnaona tunadanganywa? Ati lazima wabadilishe katiba ndio watolee wale watu wako na HELB waweze kutolewa kwa CRB. Na saa hiyo mtu huna kazi, mtoto amemaliza university, amekaa nje miaka 10, ulipata loan ya kwenda university, hauwezi lipa ile pesa, mtoto ako CRB, hata huwezi andikwa kazi, kwa sababu ukitaka kuandikwa kazi lazima uende na ripoti ya CRB. Sasa uko CRB kwa sababu hujaweza kulipa HELB na hauna kazi. Na tunaambiwa lazima hii BBI ibadilishwe katiba ndio huyo mtoto aweze kutolewa kwa CRB. Hiyo ni kweli kusema kweli? Si ni kuchukulia watu wajinga? Lakini sisi tumeerevuka raundi hii. Si tumeerevuka?